Viini mbalimbali mpaka tumefikia maamuzi. Nitawaambia kwa kifupi tu, lakini mkitaka kuniuliza maswali zaidi itafikia. Tumeangalia mchakato, mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo, kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa navyosema, tumempa faida Morrison,
Tuweke sawa, weka sawa.
yaani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo. Kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona.
Ni vyema mngeweka wazi ili kuondoa sintofahamu ya maswali mengi. Nadhani umeona mwenyekiti, umati ulioko nje na hata nchini kote.
Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini ile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona.
Mwenyekiti, hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea kuchukua sura ya siku 3 mpaka leo hii.
Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili kwamba kwa maana